Mtazamaji wangu, tukisonga mbele ni kwamba serikali ya Rais William Ruto sasa imewageukia makatibu wake na kuwataka kueneza injili ya mazuri yake, huku ikiendelea kukumbukwa ama kukumbwa na tatizo la kutopata imani ya wengi waliowachagua takriban miaka 3 iliyopita. Imebainika kuwa makatibu wametakiwa kujitoa afisini na kuingia kwenye mitaa kuuza sera na miradi ya serikali, haswa katika eneo la Mlima Kenya, ili kuonyesha utendakazi wa serikali tangu kuchaguliwa. Wakizungumza katika kaunti ya Tharaka Nithi baada ya kuzindua miradi ya stima, makatibu Alex Wachira wa Kawi na Betsy Njagi wa Uchumi Samawati waliwataka wakazi kuiunga mkono serikali ya William Ruto ili wakiri wako na kibarua cha kuzunguka kote nchini kunadi sera za serikali. Waziri Wandayi akisema serikali iko mbioni kutimiza ahadi zake.
Fursa hii ni mshukuru sana.
Na wale ambao wanazidi kumshurutisha baba kila mara, kila mara wanamtembelea na fitina ya kwamba atoke kwa hii serikali, ati sijui asimame urais, ati sijui wakati huu watampigia kura. Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo, na sisi tumekataa, sisi tumekataa katakata.
Sasa nyinyi watu wa Tharaka Nithi niwaulize, nyinyi mnataka kazi bila breaks ama mnataka makelele? Kazi bila? Kazi bila?
Rais wetu akuwa hapo mbele ameweza kutueleza tuende Kenya all the 47 counties tukipeleka miradi na tukipeleka maendeleo kwa wananchi wa Kenya.